Bwana apewe sifa. Haleluya kanisa. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tena asubuhi ya leo. Naamini kila mtu ameokoka. Haleluya. Ili kama kuna mtu ambaye hajaokoka tumkaribishe mapema mapema. Amen. Ili chakula kinacholiwa hapa kipate pia nafasi. Haleluya. Mungu ni mwema ambaye ametupa siku nyingine njema, na ninaamini kabisa kwamba kila alifanyalo Mungu huwa lina makusudi yake. Amen. Sisi pia kuwepo hapa ni makusudi ya Mungu. Sawa eh? Na hatuko kwa bahati mbaya, tuko mahali sahihi kwa kusudi jema la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikukaribishe katika ibada hii sasa ya neno, tukasikie kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu. Naomba tufungue Biblia zetu kitabu cha Wafilipi wa kwanza ule mstari wa 6. Wafilipi wa kwanza mstari ule wa 6. Tutaendelea kuanzia hapo. Neno la Mungu linasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Nakumbuka tunaendelea na somo la kuinuliwa katika viwango au kubadilishiwa viwango wakati tunapopitia mambo magumu au katika nyakati ngumu. Haleluya. Na tujifunza nadhani kama wiki mbili zilizopita, na kwa leo nataka tujifunze kwa habari ya kuombea asubuhi yako. Asubuhi kama lango. Haleluya. Asubuhi yako kama lango. Bwana apewe sifa. Naposema asubuhi kama lango, nina maana ya kwamba kila jambo huwa, au niseme kwa namna hii, asubuhi kama lango ina maana kwamba asubuhi ndiyo mema yanapomea asubuhi. Kila kitu huwa kinaanza asubuhi. Bwana apewe sifa. Siku njema inaanza asubuhi. Sasa naposema ombea asubuhi yako kama lango, sina maana kuombea asubuhi unapoiona kama sasa. Hapana. Ombea lile jambo wakati unapolianza. Sio umenielewa? Yaani wakati unapanga mipango ya kuanza jambo lolote, tunasema hiyo ni asubuhi yako katika jambo hilo. Sawa? Sasa inatakiwa tuombee hiyo asubuhi, yaani tuombee huo wakati wa kuanza hilo jambo. Kwa sababu, haleluya, kwa sababu kila jambo lina mwanzo na lina nini? Lina mwisho. Na ni vizuri uanze na Mungu kila jambo, ili pia utembee na Mungu mpaka ufikie jioni yako katika jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nilikuwa najifunza sana usiku wa leo nilipokuwa namtafakari Mungu ni kwamba sisi ni wepesi kuomba mambo mengine tukiwa katikati tumeshaanza tayari, lakini pale ambapo tunaanza kufanya au kuwaza lile jambo, sisi hatuliombei wala hatumshirikishi Mungu. Tunakwenda kumshirikisha Mungu baada ya mambo kuwa magumu au wakati changamoto zimeingia, ndipo tunamshirikisha Mungu. Haleluya.
Sasa tusimfanye Mungu kwamba ni wa ziada. Anasema ninyi pasipo mimi hamuwezi kwa jambo lolote. Kwa hiyo katika mambo yote natakiwa nianze na yeye. Nina mpango wa kuanza biashara, nianze kuomba kwanza. So nianze biashara ndipo nije niombe Mungu anibariki? Hapana. Haleluya. Kumbuka Biblia inasema nitakufundisha na kukuonyesha njia ikupasayo kuiendea. Si kweli? Alafu anapokuelekeza hiyo njia ikupasayo kuiendea, ukiwa njiani anasema bado ukiwa njiani nitakushauri. Haleluya. Bado ukiwa njiani nitakushauri, huku jicho langu itaendelea kutazama. Lakini pale ambapo ulianza kwanza kuomba, Mungu akakupa mradi au akakupa jambo fulani la kufanya. Sasa unapoanza uko njiani, atakayekufundisha ni Mungu. Kumbuka mahali fulani anasema mimi ni Mungu nikufundishaye upate faida. Sawa? Sasa uko njiani atakufundisha, na nia yake ni kwamba kila jambo na kila hatua ifike mahali wao kufanikiwa, ili utukufu upate kumrudia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo anasema kwa Wafilipi kwamba niaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza sio aliyeingilia kati, sio aliyekaribishwa katikati uendelee na safari. Yule ambaye ameanza jambo jema moyoni mwako, ina maana hili jambo bado lilikuwa kama wazo ndani ya moyo wako. Sawa? Ulikuja aliweka kwenye matendo. Maana anasema aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu, ilikuwa ni bado ni wazo umelibeba, kwamba ninawaza labda nikifungua duka la kuuza nguo za jumla hapa nitafanikiwa. Hilo ni wazo. Sasa ulipolipeleka mbele za Bwana ukaanza kuliombea, Biblia inasema kwamba Mungu aliyeanza kazi hiyo njema moyoni mwako ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Kwamba mlikuwa naye mwanzo na pia mwisho mtakuwa pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anza kila kitu na Bwana, usimtafute Mungu katikati ya jambo. Usimshirikishe Mungu jambo lako wakati ulishaanza wewe kama wewe. Lakini ni vizuri uanze na yeye. Haleluya. Sio kama unanielewa ninaposema anza na Bwana. Yaani maana yangu ni kwamba nina mpango fulani wa kufanya kazi fulani. Kabla sijaanza kufanya ile kazi, kwanza nilipeleke mbele za Bwana. Nikipata kibali sasa ndipo nianze. Nitakuwa nimeanza na nani? Na Bwana. Na chochote anachoanza Mungu huwa hakifeli. Si kweli? Haleluya. Huwa hakifeli. Ukiangalia huduma ya Yesu, alikaa mlimani siku 40 akiomba. Na utaona imeenda bila kufeli. Kwa nini? Tayari alishaanza msingi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii itakupa kujua kwamba hata kama nimeanza na Mungu, nikafika mahali nikakuta kuna changamoto yoyote njiani, nitakapomrudia Mungu ni rahisi kunipa jibu mapema. Lakini kama nilianza kwa akili zangu, baadaye nikakutana na changamoto njiani, nikamshirikisha Mungu, Mungu atasema, mwanangu, mwanzo hatukuwa pamoja, kwa hiyo sisi kuingilia katikati haya mambo mengine. Unanielewa? Lakini kama ulianza naye, ukienda kwake tena ukimrudia, ni rahisi kujibu mapema, kwa sababu mwanzo mlikuwa pamoja na yeye. Haleluya.
Na utamwambia sawa sawa na neno lako Bwana katika Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 7, umesema kila kitolewacho kilicho kamili kutoka kwako. Naamini huu mradi nilianza na wewe na ulinipa, naamini ulikuwa ni mradi kamili. Na lengo lako Mungu sio kwamba unipe alafu tena ukiharibu, hapana. Haleluya. Utakuwa na namna kumdai Mungu na Mungu akaingilia kati na ukapata jibu mapema. Haleluya. Na sio kama ni biashara tu au kazi, chochote, hiyo ni elimu. Juma nilifundisha hapa nikasema watu wengi wanafurahia mlango mmoja unapofunguliwa mbele yao, wakaridhika na hata wakaacha kuendelea kuomba. Kumbe Mungu anapofungua mlango mmoja, bado kuna milango mingine mbele ambayo ni mingi sana ya fursa mbalimbali. Endelea kuomba. Nikakupa mfano wa mtoto kwamba unampeleka baby class ili aanze shule. Umeomba, mlango umefunguka. Sasa usifike mahali ukakata tamaa ukaacha kuendelea kumwombea, kwa sababu kuna lango la kuingia darasa la kwanza, kuna lango la kumaliza darasa la kwanza mpaka la kwanza, la kwanza, la kwanza mpaka la saba, and then baada ya hapo aanze form 1 mpaka yote hayo ni malango ambayo unatakiwa uendelee kuyaombea ili mtoto anapoendelea kusoma asifike mahali akakoma katikati. Haleluya. Mfano mzuri ni ule wa Petro, ule kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17, anasema ule malaika alipokwenda kule gerezani akamkuta Petro amelala. Alipotoa gerezani na Herode, anasema alipomgusa akamwamsha Petro. Alipotoka kila mlango alikwenda naye. Haleluya. Akapita lango la kwanza, lindo la pili, lindo la tatu, mpaka akafika nje kabisa ya lango, ndipo akamwachia Petro aende zake. Kwamba kuna milango mingi unapoanza safari yoyote, milango ipo mingi mbele yako. Sasa inatakiwa uendelee kuyaombea hayo malango yakae wazi usiku na mchana. Nikakwambia usinyamaze, sawa sawa na kitabu cha Isaya 62 mstari wa 6 na wa 7, kwamba enyi wenye kumkumbusha Bwana, msimwache Mungu akae kimya. Haleluya. Endelea kuomba mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kuwa sifa duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Wafilipi 4 ule mstari wa 6 na 7 ni mstari ambao tunaufahamu wote. Anasema msijisumbue kwa neno, eh? Msijisumbue kwa neno, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwamba endelea kuomba kuanzia unapoanza jambo lolote, dumu katika maombi, na utakapokuwa umeona amani ya Mungu imefurika au imefunika moyo wako, ujue ile jambo sasa unaweza kulianza. Lakini unapoona bado amani ya Mungu haijaamua kwako, endelea kuomba. Umeelewa mtu wa Mungu? Ukishaona jambo lolote unaliombea lakini bado ndani unaona kuna shida, usikate tamaa, endelea kuomba kwanza mpaka amani ya Mungu. Anasema amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo dalili ya kwanza ni ile amani nitakayokuwa nimeipata. Nikishaona na amani ndani yangu, nitaanza sasa. Naamini kwamba Bwana yuko pamoja na mimi safarini. Haleluya. Kila kitu, hata ni huduma. Usianze huduma kama hujaona kwanza amani ya Kristo imejaa moyoni mwako. Ukiona bado kuna uzito ndani yake, endelea kuliombea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dalili ya kwamba jambo unalotaka kuanza limekaa sawa ni pindi amani ya Mungu imefunika moyo wako. Haleluya. Haleluya. Kuomba Maana yake ni kwamba unamuomba Mungu kwamba Mungu nifundishe kile ambacho unataka mimi nifanye ili nifanikiwe kama utakavyo wewe. Unanielewa? Yaani nidhamu hii ya kuomba ni kwamba unampa Mungu nafasi ya kukufundisha wewe kile ambacho unataka kufanya ili Mungu sasa akufanikishe kama yeye atakavyo. Umeelewa? Haleluya. Ndio maana nasema tuombe. Kwa sababu ndio kaniambia kama na hela yangu ya kuanza naweza nikaanza tu. Si kweli? Kama na mtaji wangu naweza nikaanza tu. Lakini kila kitu source yake ni Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu akasema mahali fulani, akasema mimi sina shida ya kuita kamati bana, kuita kamati dai dai tu michango michango kuzaza kuudhi njiani, wengine wachangi. Mimi nayo pesa. Kwa hiyo kaita watu akamwambia mimi nataka pangeni budget. Sasa unajua ni sawa unayo pesa, lakini huyu Mungu ambaye ni source ya kila kitu umemweka wapi? Unajua ule mtoto aliyekaolewa lakini anakuambia misukosuko na mpaka wakaachana. Sasa unaweza ukasema ukamlaumu shetani, lakini kwamba ulianza jambo lako pasipo Mungu. Bwana apewe sifa. Ifike mahali kila kitu kiwe pembeni, Mungu kwanza awe mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka tuangalie mambo machache pale ambapo nimekuambia kuombea lango lako la asubuhi. Nimesema asubuhi yako ni ya muhimu sana na inahitaji umakini. Sawa? Yaani unapoanza kupanga mambo yako yoyote uwe makini sana. Kwa sababu shetani hapendi mtu wa Mungu afanikiwe. Shetani hapendi kanisa liendelee. Hapendi kanisa likue. Kwa hiyo asubuhi yako ni ya muhimu. Kabla hujaanza jambo hakikisha umeliweka nani sana na maombi. Sina maana kwamba hata kama umeanza na Mungu katikati hakuna misukosuko. Milima na mabonde ipo. Lakini ni vizuri katika milima na mabonde upite na Bwana. Katika dhoruba yoyote upite na Bwana. Tulisoma na Zaburi 91 ile mstari wa 10 na 15 akasema ataniita nami nitamuitikia. Alafu nitamuokoa, nitakuwa pamoja naye taabuni. Kwamba katika hiyo taabu, kwa kuwa ulishamuita, katika hiyo taabu unayoipitia, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Atakuwa pamoja na wewe. Na itakusaidia kwa sababu kama atatainuka adui, maadamu Bwana amenena katika Rumi 8:31 kwamba Bwana akiwa upande wetu hakuna mwingine aliye juu yetu. Ina maana atainuka, lakini kushinda kwako utashinda tu pale Mungu akiwa upande wako. Haleluya. Mungu akiwa upande wako utashinda. Kwa sababu kwenye safari sio kwamba atakuacha kabisa shetani, ataendelea kukuandama. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu akiwa upande wako wewe ni mshindi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa wakati unapoona umeanza jambo lolote na mafanikio yakaanza kutokea, kustawi kukaanza kutokea, nikupe tahadhari hii: angalia usije ukamsahau Bwana.
Watu ni wepesi sana kumsahau Mungu pale wameshastawi. Kitabu cha Torati 8 ukianza mstari wa 12 anasema, angalia pale kundi la kondoo atakapoongezeka, ukajenga nyumba na kukaa ndani yake, yaani yale yote uliyoyaanza yakastawi. Akatoa tahadhari akasema, angalia usije ukamsahau Bwana, ukasema ni kwa nguvu zangu haya yote yametokea. Haleluya! Sababu nia ya Mungu ni kukubariki na kukuinua, na kubariki kwake yeye ni kwamba anapata sifa fulani. Hata wewe kama mzazi unapoona mtoto wako unayempeleka shule ukamlipia ada na kila kitu, ukaona anastawi na kuendelea vizuri, kwako wewe inakupa sifa fulani. Naye Mungu anataka sifa. Kwa hiyo apate sifa ni lazima akubariki, ni lazima akuinue na kustawisha. Sasa ikifika mahali mtu wa Mungu kastawi, angalia usije ukamsahau Mungu. Ukaomba Mungu akakupa mume, akakupa mke, mkaanza safari vizuri. Huko mbele katikati ya ndoa mambo yakawa mazuri, mnakula vizuri, kila kitu safi, miradi inastawi. Angalia mtu wa Mungu, sio kasema basi nafsi yangu kaa ule. Watakupigia kuambia sasa usiku wa leo wanaitaka roho yako. Hivi hapo umeviweka, nani atakayevitumia? Mwanadamu ni mwepesi kusahau, hasa wakati amefanikiwa. Anasahau ametoka wapi, anasahau ni nani ambaye alimbeba hata kwa maombi. Maana unajua mpaka ufike jinsi ulivyo, kuna ambaye amekaa akimuomba Mungu akuombea wewe. Anasahau. Bwana apewe sifa. Hata yule ambaye alikuwa ni mfagizi pale nyumbani kwako, anakufagilia nyumba, unakaa mahali pasafi, usimsahau. Wapo sema nasema ili mambo yote yawe sawa hivi, hata yule ambaye anafagia uwanja, ananyeshea maua, amesababisha sisi kufikia hapa. Unanielewa mtu wa Mungu? Amesababisha sisi kufikia hapa. Sasa usimsahau. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ukifika huko wakumbuke huko, kumbuka ulikotoka, wakumbuke ambao ulikuwa nao, wakumbuke watumishi wa Mungu ambao uliwashirikisha wakakuombea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitu chochote ambacho umeanza na Mungu na kikapanda juu sana, ni vigumu sana jambo hilo kushuka chini, kama Mungu bado yuko na wewe. Kama hujamwacha Mungu, ni vigumu hilo jambo kushuka, kuporomoka. Litaporomoka tu pale ambapo tumetembea njiani tukafika mahali tukamwacha Mungu, Mungu akawa pembeni. Ni rahisi jambo hilo kuporomoka. Lakini kama ulianza na Mungu na ukatembea na Mungu hata katika viwango vya juu kafika, na kuambia utabakia pale juu tu kama bado kuna Mungu. Lakini kama ukimwacha Mungu utashuka mpaka pande za chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa unaposema kuombea siku yako ni kujenga msingi ambao utakuwa ni imara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila kitu ambacho kinahitajika kiende juu sana kinahitaji kuwa na msingi ulio imara. Huwezi pandisha ghorofa 20 juu kwa msingi wa nyumba ya kawaida, litaporomoka. Kwa hiyo unataka uinuke juu zaidi kibiashara, kihuduma, kielimu, hakikisha kama ni kwamba mnaanza, lakini Mungu atakuja kupima.
Yusufu ulipowadia, Mungu alienda akamjaribu. Haleluya. Itapimwa ahadi hiyo. Yesu alikuwa mfano wa watu wawili waliojenga nyumba. Biblia inasema mmoja katika mchanga, sivyo? Na mwingine katika nini? Mwamba. Sasa unajua yakaruhusiwa mafuriko. Yale mafuriko yaliporuhusiwa hayakupiga tu ile nyumba ambayo ilikuwa katika mwamba, ilipiga nyumba zote. Kwa hiyo ina maana kama unapima nguvu ya mafuriko, utagundua nguvu ile iliyopiga nyumba iliyo katika mwamba ndio nguvu hiyo imepiga nyumba katika mchanga. Lakini Biblia inasema ile ambayo ilijengwa katika mchanga ilivyopigwa na mafuriko yale ilifanya nini? Lakini ile ambayo ilijengwa katika mwamba ilibakia kuwa imara pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kila kitu kitapimwa. Na mara nyingi sana katika kupimwa huwa tunakushindwa. Nilikuwa natafakari somo la Jumatano kwa habari ya Ibrahim na Isaka. Wewe Mungu amekuambia nitakupa mtoto, bado umekaa muda mrefu hujapata ule mtoto, unakuja kumpata baadaye, alafu haijakaa hata saa hujamfariji yule mtoto, bado unaambiwa ukamtoe kama sadaka. Ilikuwa ni kipimo kigumu kwa Ibrahim. Leo Mungu akupe kitu kikubwa ambacho uliomba baada ya miaka, hapo akwambie hichi kitu leo nitolee mimi, peleka madhabahuni pangu, sema shindwa pepo. Haleluya. Lakini Ibrahim aligundua kabisa kwamba aliyenipa ni yeye, kama nakihitaji acha nimrudishie. Haleluya. Kwa sababu Mungu yeye alikuwa kama chanzo cha Isaka kutokea. Kwa hiyo kama anamuhitaji, Ibrahim akajua kabisa kwa kuwa yeye Mungu ni chanzo na anamuhitaji, basi wacha nimtoe Isaka, mimi nibaki na chanzo. Kwa sababu chanzo kitatoa wakati mwingine. Haleluya. Sasa tunaacha chanzo ambayo ni Mungu wa kila kitu, tunang'ang'ana na matunda. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa hilo? Haleluya. Kwa hiyo lango la asubuhi linatakiwa lilindwe mpaka jioni yake. Linalindwa kwa maombi. Chochote ambacho umeanza nacho kwa maombi, ujue kitatembea kwa ulinzi wa maombi hivyo hivyo mpaka mwisho. Uliomba Mungu akupe mtoto, sasa usifike mahali ukaacha kumwombea ule mtoto. Endelea kumlinda kwa maombi hivyo mpaka dakika ya mwisho. Haleluya. Sisi nimekuambia chochote ambacho kimetoka kwa Mungu, chochote ambacho kimeruhusiwa kikaja kwako kitajaribiwa. Na shetani huwa hapendi. Na ndio ukijaribu kuangalia watoto wote ambao wamezaliwa kwa ahadi, adui anawaandama sana. Anajua kabisa huyu atakuja kuaffect kazi yangu kwa sehemu kubwa sana. Anajua hili ni pigo kwangu. Kwa hiyo atamwandama mpaka dakika ya mwisho. Siku tu ambapo vita vitakoma ni siku ambayo yule mtu ameondoka duniani. Lakini maadamu anaishi, vita vitaendelea mpaka. Haleluya.
Ukaanza kupata upenyo fulani, ukajisahau, adui anapiga lile lango. Alafu unaanza sasa, mbona Mungu alifungua? Ni sawa, lakini inatakiwa endelee kuliombea hilo lango. Endelea kuliatamia kwa maombi, kwa sababu likifunga ina maana yale ambayo yaliruhusiwa kupita pale hutayapokea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Maneno haya mema na mazuri, e Bwana, tumeyasikia Mfalme utukufu. Mungu alipata mafunuo mengi, e Bwana, na kwamba kila mianzo ya kazi zetu tukapata Mfalme amani kujenga Mungu msingi kwa kupitia maombi, e Mfalme wa mbingu na nchi. Basi na kusihi Mungu neno hili, Mfalme wa amani, katika damu yako naliatamia ili kapate kwenda kufanyika Mungu ni mbegu njema ya baraka katika kila moyo. Mpe kila mmoja neema, lakini pia kibali ya kuhifadhi maneno haya matakatifu Bwana na kuyatendea kazi, ili kusudi tukapate kwenda kukua siku hadi siku na kanisa lako kuongezeka katika kima na maarifa, na achilia upenyo wako mtakatifu na amani na utulivu na wema katika Yesu mtukufu. Nikimwatamia mtumishi wako damuni mwako, na achilia baraka Mungu kwake, hapata kuwepo na malipiza kisasi popote pale katika maisha yake Mfalme wa amani, pamoja na huduma yake na ndoa yake Bwana, lakini juu ya kanisa na achilia juu ya kila mmoja ya kwamba Mtakatifu, nguvu zako zitakwenda kutuzinga usiku na mchana. Hata baraka juu ya watoto wako katika wiki nzima, na achilia neema na wema Bwana akapate kwenda kuinua utokapo ingiapo, kazi za mikono yako Bwana akapate kwenda kujenga zaidi. Ndipo mnapoachilia baraka kuu katika maisha kwako, katika makazi yako na mji wako unamoishi. Bwana akupe ustawi utokapo ingiapo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tushiriki sadaka.